Chap. Bongo. Chap chap. Bongo bongo. Chap chap. Bongo. Chap chap. Bongo. Bongo. Chap chap.
It's another beautiful day, siku ya Jumapili tena, behind the camera tena ni Romy 255 tena na sound engineer sound engineer pekee Wasafi ambaye ana Instagram. Sijui hata tunaweza tukamweka kundi gani, maana unajua kiongozi. Big shout out kwa mmeendelea ku sign na kutune Wasafi TV. Ni time yangu ya kujidai, lakini kabla sijaanza na kumalizia, ngoja ni review show iliyopita kwa wanangu ambao tumeendelea ku drop ma comment na vitu vingine kama hivyo hapo. Naanza na Adam Churan, huyu ni Cheka Kizenji. Mwenyekiti wa Malhabibi, anasema jamaa kafanana na Pogba. Tunazungumzia show iliyopita. Lakini huyo anasema shabiki Mungu anawaita. Okay, sawa, tumekusikia. Watanzania wapo sawa kiakili, wanakurupuka sana. Maboe punguza ukali wa maneno. Huyu anasema mtani katisha sana shabiki wa Simba Ilala. Njoni na Ilala, vitu vingine kama hivyo hapo. Comment ni nzuri, tunaendelea kuenjoy pia kwa sababu tunapata maoni yako na vitu vingine vinazidi kuwa sawa. Mimi hapo unaweza kunifollow Instagram @Azarilamir, unakuwa unatisha kinoma noma, lakini ukimfollow Romy 255 unakuwa unatisha zaidi kama utawafollow Wasafi TV Instagram, Wasafi TV Twitter na vitu vingine kama hivyo hapo. Kati ya yai na kuku kipi kilianza? Kuku analiaje? Mbwa analiaje? Ng'ombe je? Mbuzi? Njoo zako mtaani.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kwa nini una wasiwasi? Kwa nini una mashaka moyoni mwako?
Tunaogopa hiyo vitu.
Nywele zangu naweza nikasuka msuko gani nikapendeza?
Ili labda tuweke mirija.
Mtawaiki? Mtawaka?
Yaani sio tuko waka, yani mpaka unawaka tena.
Haya, poa. Wewe ni mbobezi wa masuala ya misitu.
Mimi nina mambo yangu ambayo nafanya lakini haya consider na hayo
kwenye magrupu ya WhatsApp.
Soma group ya WhatsApp, labda kuna mambo fulani nimesomea. Sawa? Ukisema kama askari, lakini askari poli.
Jamani.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kuku analiaje? Watanzania wafugaji sisi.
Si analia kawaida tu. Kwanza sasa hivi sijawahi kuona kuku akilia, mimi sikuwa nawika.
Anawikaje?
Kokoriko.
Vipi?
Kokoriko.
Ndio hivyo.
Kokoriko.
Kokoriko, kokoriko.
Asubuhi.
Asubuhi.
Kokoriko.
Analia kuku.
Huyo kuku.
Huyo huyo huyo. Huyo. Huyo huyo. Huyo.
Huyo. Huyo kuku mdogo mkubwa.
Huyu kuku mdogo analia hivyo.
Huyo kuku.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Ng'ombe analiaje?
Ma.
Mo.
Ma. Ma.
Mtaalamu wa mifugo.
Ah. Ma.
Ng'ombe analia mo mo.
Wa Simba huyo.
Ma.
Mbuzi.
Me.
Me.
Me. Me. Me. Me. Me.
Anapatia?
Amepatia.
Me. Jike dume.
Yoyote yule, haijalishi awe dume wala jike.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Mbwa.
Bwana, poa jamani.
Wewe ni?
Mimi ni mtu.
Wewe si wa mwisho wewe.
Mimi ni mtu. Mimi ni mtu. Mimi sio, yani mimi ni mtu yani.
Wewe ni ya mwisho hiyo. Kwa hiyo wewe ndo wa mwisho. Haya, nenda huko unabweka.
Sasa wataniona kama nimechanganya.
Bongo chap chap. Bongo bongo chap chap.
Kati ya kuku na yai kipi kilianza? Kuku anatokana na nini?
Yote vimetokana na kuku hiyo.
Kuku anatokana na nini? Nahisi mayai.
Ambalo yai linatokana na nini?
Inatokana na nini?
Yai linatokana na nini?
Si inatokana kwenye kuku.
Kwa hiyo kuku na yai kipi kilianza mwanzo?
It means the same same. Kuku na yai. Kama the same same. Yai. No, yani ya hivyo yani.
Yani vili vipi? Acha ujanja ujanja.
Sasa vimetangulia vyote kwa pamoja in the same same.
Vyote vitangulia.
Yani vimekuja kwa pamoja.
Eh.
Kiaje labda ufafanuzi ukiwa kama mgombea 2020.
Mgombea nini? Kwa CCM au Chadema?
Yani ufafanuzi wako tunataka ukiwa kama mgombea. Kuku alianza yai au lilianza kuku?
Hamna kilichoanza, vyote vimeanza.
Vimeanzaje na vimetokea wapi?
Na sijajua sasa vimeanzaje.
Kuku na yai, ilianza yai, alafu ikafuatia kuku.
Ambao lenyewe lilitoka wapi? Na tumesema kwamba kuku anataga yai. Yai lilitoka wapi sasa?
Yai limetoka kwa kuku.
Sasa kuku na yai kipi kilianza?
Limeanza yai.
Ambalo lilitoka wapi? Ulitaja nini mzee?
Eh? Ndio, si ndio kwa maana hiyo limeanza yai alafu likafuata kuku.
Yai lilitagwa na nani?
Kuku.
Kumbe kuku alianza sasa.
Ndio kuku alianza lakini limeanza yai. Alafu ndio kafuata kuku.
Hilo swali gumu.
Kwa upande wako.
Yanza yai au yanza kuku?
Swali ambalo nilikuwa nakuja nalo hilo.
Bwana swali gumu. Mimi najua kuku, yai ndio linatoa kuku.
Kati ya kuku na yai. Na kama akaanza kuku.
Ambao kuku alitoka wapi?
Maana hili swali bwana hili mpaka nikalipatia ugali kwanza. Maana sasa hizi sijakula, majibu anaweza akawa sivyo ndivyo. Kwa sababu tukisema kama imeanza yai, haya limetoka juu. Tukisema kaanza kuku, hii kidogo imekaa kama reli.
Baba limeanza yai.
Ambalo lilitoka wapi?
Eh?
Lili yai lilitoka wapi?
Yai bwana limetoka kwa kuku.
Kumbe kuku ndo alianza.
Kweli kuku ndo kaanza baba. Hapo nimebugi hapo.
Ambayo kuku alitoka wapi?
Eh?
Ambayo kuku alianza alitoka wapi?
Alitoka kwenye yai.
Kwa hiyo yai ndo lilianza sasa.
Ah, blaza.
Nini?
Blaza mbona nivuruga tena hapo?
Yai bwana linatengenezwa naona si na kitu gani, lakini ndio linatoa kuku.
Kwa hiyo kuna uwezekano hili yai ndo lilianza.
Yai ndo lilianza. Yes. Yai ndo lilianza. Ndio kaja kuku.
Afu ndo akaja kuku. Sasa hili yai alilitaga nani?
Limeumbwa tu na mashine hizo, umbwa yai likatokea.
Mambo mambo tu.
Mambo yao tu.
Mchanganyiko.
Wakachanganya madawa likatoka yai. Yai ndio kutoka kuku.
Kwa hiyo sio kweli kwamba kuku alianza.
Limeanza yai.
Wewe ndo unanivuruga, mimi nakuvuruga.
Wewe
Wewe umesema nini kimeanza?
Nimekwambia kimeanza yai. Ukaniambiaje? Yai limetoka wapi? Nikamwambia limetoka kwa kuku. Na huyo kuku naye katoka wapi? Katoka kwa yai. Kwa maana yake hapa sijajua nani kaanza sasa.
Kwa hiyo kumbe jibu lako ulitakiwa ujibu sijui.
Sijui.
Ila ujanja ujanja wako mwingi.
Sijui baba.
Bana mimi sijui.
Kwa hiyo ulikuwa unanipanga tu.
Mimi sijui yani kuku na yai cha kwanza kutokea yai. Kusema yai lazima utaulizwa kuku ulitokea wapi. Kwa yani da hapo sijui yani.
Bongo, chap chap, bongo, bongo, chap chap.
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kuku.
Kuku.
Kuku unamjua?
Namfahamu kuku.
Utakuwa unajua kuku anatokana na nini?
Kuku najua anatokana na nini? Na yai.
Yai.
Yai kama yai.
Na yai linatokana na nini?
Na kuku.
Kwa hiyo kati ya kuku na yai kipi kilianza?
Katika kuku na yai kilichoanza ni yai. Ni yai ndio lilianza. Japokuwa ndio kidogo kuna kama mnani tofauti fulani, lakini ndio imeanza kwa sababu limetoka yai ndo kazaliwa kuku.
Wewe bwana. Kweli?
Kweli.
Kuku na yai kipi kilianza?
Kuku Kuku.
na yai. Ambaye huyu alitoka wapi?
Kuku. Kuku kutoka kwenye yai.
Kumbe wewe unanidanganya.
Ha?
Wewe umeniambia kuku ndo alianza.
Aya, kuku kama kuku aliumbwa pia. Kwa sababu kama kuku aliumbwa aligawa uwezo wa kutaga na kutoa yai. Japo yai linahifadhi kifaranga. Si ndivyo?
Da. Wewe kidogo umenipa ufafanuzi kidogo. Umeichanganua akili yako.
Ya.
Labda ndio swali kwako, labda wewe yani ungekuwa wewe ungejibu nini yani?
Alianza kuku.
Alianza kuku. Ah ah. Sasa kama alianza kuku, alitokeaje kuku bila yai?
Sasa alipokuja kuku ndo akataga yai.
Kwa hiyo ina maana kuku alishushwa. Hayo ni mawazo yako.
Yako wewe yapi sasa ndo tunayataka.
Yangu mimi lilianza yai.
Alafu ndo akaja kuku.
Eh? Yeye alipotolewa sio ikaja kifaranga, kifaranga kikakuwa ndio katokea kuku.
Kwa hiyo kumbe kuku alianza, alafu likaanza yai.
Limeanza yai alafu akafuata kuku kama ulivyosema. Ni sahihi.
Mimi ndo niko sahihi au wewe sasa?
Wewe uko sahihi kwamba limeanza yai alafu kafuata kuku.
Sasa yai alilitaga nani?
Kuku. Sasa shehe wangu huo mtihani huo. Eh?
Sikubali hujui.
Eh? Ndio nimekubali, sijui kwamba lakini kwamba ulivyosema ni sahihi, limeanza yai, yai limevunjika, akafuata kifaranga cha kuku, kuku kifaranga cha kuku kimezaa kuku. Kuku ndo akaja akataga tena yai lingine ili kuzalishwa kuku.
Uchaguzi huu una nia ya kugombea nafasi gani?
Eh?
Uchaguzi huu.
Mie mwenyekiti wa serikali za mitaa.
Haina noma alhabibi.
Haya poa.
Ujala.
Ndio maana nakwambia majibu yake kwanza nikapata japo sahani ya ugali alafu nitakuja kukujibu. Lakini hili kidogo limekaa upande.
Ndo kwanza nikutane na mtu wa kwanza leo kusema ukweli ajala.
Ah, sasa unajua utu uzima huu tena rafiki yangu. Na unajua njaa jinsi ina tabu. Unaweza ukasalimiwa hapo ukakataa kuitikia kwa sababu hujala. Ngoja kwanza ushibe.
Bongo, chap chap, bongo, bongo, chap chap.
Wasafi eh?
Hiyo sawa. Una swali lolote?
Ah, bwana. Ah, hapana, sina swali. Nashukuru.
Huenda leo ndo siku ya mwisho mimi kuonana na wewe labda.
Eh.
Kwa sababu hatujai kuonana.
Ndio.
Mimi nataka nikuachie zawadi, nimependa.
Aha.
Mkono nyosha unaovaaga saa.
Huu hapa. Ah, waweja sana.
Ha?
Waweja sana.
Ndio maana yake nini?
Asante sana Kisukuma.
Kisukuma.
Lakini nga mimi Muhehe, Mbena.
Wewe muwe.
Eh.
Muoneshe Romi.
Bwana imependeza.
Kwa hiyo mimi nimekuachia hii.
Asante.
Au sio?
Asante.
Nipe haki basi.
Haya haya.
Kiufupi wewe ni mwanangu.
Au sio? Asante.
Mpaka next time.
Ana sana.
Mtembea ni kuona unavyotembea na saa yako.
Msalimie Mbwela.
Haina noma. Tembea, tembea na saa yako. Wacha we. Ima. Hichi kitambi na ninavyokuangalia unahisi unafiti nafasi gani 2020? Ubunge viti maalumu pale uingie.
Sijafikia huko kutokana na elimu nilokuwa nayo, mimi ni fundi tu wa kawaida. Ni fani yangu.
Lakini si kuna nafasi zile za Mheshimiwa Rais kwamba bwana viti maalumu ukiwekwa pale vipi?
Haina shida. Naweza nikaingia tu.
Na vitu vikaendelea tu.
Na vitu vikaendelea.
Kwa sababu bwana uwezo ukakataa nafasi unaopewa bwana fulani. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Ramadhani.
Bongo, chap chap, bongo, bongo, chap chap.
Oya, till next time, mimi naitwa The Real Amir, unaweza kanifollow Instagram hivyo yani, behind the camera Romy 255. Mchongo umeenda sawa kabisa. Kuku na yai kipi kilianza ndo topic ambayo ilikuwa imenileta mtaani siku hapa ya leo. Usahau kwamba niko mtaani kwa nguvu ya Big One Classic Wear. Sijisifii sana lakini nimependeza. Sijisifii, sina lengo la kujisifia lakini nimependeza. Tukutane kwenye comment kwa sababu napitia sana maoni yenu, lakini pia nawashukuru wale ambao mmeendelea kukaa kwenye TV zenu kila inapofika Jumapili saa 12. Sina cha kuwalipa. Mimi nasema chao.
Chap chap. Chap chap. Bongo, chap chap. Bongo, bongo, chap chap. Bongo, chap chap.
Chap chap.